قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى.
Mwenyezi Mungu amekupeni mwezi mtukufu wa Ramadhani, si adhabu kwenu, wala si kwamba amekunyimeni Mwenyezi Mungu, wala si kwamba Mwenyezi Mungu anakutakieni nyinyi kwamba muingie katika maangamizi. La, kama kutiba, ni kama vile Mwenyezi Mungu alivyofaradhisha hii ibada wale ambao walikuwa kabla yenu, malengo makubwa la'allakum tattaqun, ni sisi kupata ucha Mungu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii funga ina malengo, ni kama wewe mwanadamu ulivyoumbwa na Allah. Mwenyezi Mungu amekuumba kwa malengo. Malengo yako ni yapi Mwenyezi Mungu amekuumbia ndugu yangu Muislamu? Labda muumba wa dunia ina mapungufu, labda dunia ilikuwa ina kitu fulani kadha wa kadha. Ya subhanallah, Mwenyezi Mungu akaamua kutuumba sisi binadamu na kutuleta hapa duniani kuja kujaza hayo mapungufu. Hasha wa kalla, hayo si malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malengo ya Mwenyezi Mungu ya kila ibada Mwenyezi Mungu kuileta ibada hiyo itakuwa ina malengo makubwa, na malengo yake makubwa ni kumtoa mtu katika hali yake na kumpeleka katika hali ya uchamungu. Ndiyo maana Allah akasema la'allakum tattaqun, kwamba hii funga inakwenda kukutengenezeeni ili mpate uchamungu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanavyuoni wanasemaje nini maana uchamungu? Uchamungu wanavyuoni wanasema, wa kwanza Sayyidina Ali anasema uchamungu maana yake kwamba mtu katika maisha au katika uchamungu, maana yake jambo la kwanza uishi katika hofu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, alla yaraka Allah Subhanahu wa Ta'ala fima nahaka, yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyekukataza Mwenyezi Mungu asikuoni. Kama Allah amekataza dhulma, Allah hataki kuona katika dhulma. Kama Allah amekataza zina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuone katika zina. Kama Allah ameharamisha riba, Mwenyezi Mungu asikuone katika riba. Kama Allah ameharamisha kwamba mtu kufanya maaina yoyote ya maasi, Mwenyezi Mungu asikuone huko. Hii ni moja miongoni mwa alama za nini? Za uchamungu. Na jambo la pili, maulama wanasema kwamba Mwenyezi Mungu pia asikukosi katika kila alichokuamrisha. Rabbuna Subhanahu wa Ta'ala amarana bis-sala, Mwenyezi Mungu ametuamrisha kusali, lazima tufanye nini? Tusali. Rabbuna Subhanahu wa Ta'ala amarana bis-sawmi, Mwenyezi Mungu ametuamrisha kufunga, fa alaina an nasuma, lazima tufunge. Kwa nini? Hii ni moja miongoni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu nini? Mwenyezi Mungu amarna, Mwenyezi Mungu ametuamrisha, ni lazima tuyalete kama Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha. Hii ndio maana nini ya uchamungu. Kwa hiyo Sayyidina Ali akasema uchamungu al-khawfu min al-jalil, kwanza ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, wal amalu bitanzil, jambo la pili kuifanyia kazi Qur'an, jambo ambalo sisi Waislamu leo kuifanyia kazi Qur'ani hatuifanyii Qur'an, kwamba kazi Qur'ani leo hatuifanyii sisi Qur'ani, tuibakiza tu ya subhanallah, labda kuhukumiana katika masala ya talaka, kuhukumiana katika masala ya mirathi, labda wengine wanakwenda kufanya jambo kadha wa kadha, na leo tumebakiza Qur'ani kuitumia katika baadhi ya kazi tu, kwamba labda amefariki mtu, tumekwenda tumefanya Qur'ani, tumemsomea wa hadhi al-majarra ala anna hadhihi al-masail ikhtalafa fiha al-ulama, katika masuala ambayo yamekhtalifiana wanani wanazuoni, kwamba sisi tunaona kazi ya Qur'ani ni katika baadhi ya mambo, lakini Qur'ani lazima iwe kama ni istishara fi hayatina, lazima Qur'ani iwe kama ushauri katika maisha yetu.
قرآني في قلبي دوما.
Qur'ani ukiifanyia kazi katika maamrisho yake, ukiifanyia kazi katika nini makatazo yake, ndio ile la'allakum tattaqun, ule ucha Mungu utakuwa umepata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza anasema al-khawfu min al-jalil, kwamba kwa jambo la kwanza katika ucha Mungu lazima tuwe na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bala inna rabbahu kana bihi basira, kila mmoja ajue kwamba katika jambo lolote, tukio lolote unalofanya, jua Mwenyezi Mungu ni basira, Mwenyezi Mungu anaona, Mwenyezi Mungu anakuona, na ile unalolifanya Mwenyezi Mungu analidhibiti na hesabu yake utaikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima tuishi na hofu ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiishi na hofu ya Mwenyezi Mungu nini tutapata? Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yule ambaye mwanadamu atakayeishi na hofu yake Allah, akaizuia nafsi na yale ambayo yanayoivutia nafsi kwenda kufanya maasi. Ya subhanallah, ukiwa na hofu na Mwenyezi Mungu, kama nafsi itakwambia kuiba, nafsi itakwambia hapana, nisiibi kwa sababu Allah ananiona. Ukiwa na hofu na Allah, ya subhanallah, yule mwanamke unayemchukua ili ukafanya naye zina, wallahi hofu itakwambia Ya akhi alkarim, unakwenda kuzini, wa rabbuna subhanahu wa ta'ala yutalli alayka, unakwenda kuzini, Mungu anakuona. Hofu itakwambia huwezi kufanya. Ukiwa una haki ya mtu, hofu itakwambia fulani, innama taakulu haqqa fulani ibn fulani, hii haki ya fulani unaila. Kwa hiyo ile hofu itakukataza, maana yake na kule kukatazwa na hilo utakuwa umeingia katika maana ya uchamungu. Fa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye anahofu kwamba ipo siku atasimama katika kisimamo chake Allah subhanahu wa ta'ala, wala nafsa anil hawa, akaizuia nafsi na kila kinachotamanisha, kule kuizuia nafsi kwa sababu ya Allah, hii ndiyo maana la'allakum tattaqun, maana yake unaingia katika maana ya nini? Ya uchamungu. Fa amma man khafa maqama rabbih wanaha nafsa anil hawa, kuna mambo ambayo nafsi inavutiwa lakini mtu kayakataa kuyafanya hayo mambo kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama jazauka, malipo yako ni yapi? Mwenyezi Mungu anasema fa innal jannata hiya al-ma'wa, mtu huyo hana malipo mengine zaidi ya kupewa pepo na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika salafu salihin anasema wa min alamati qabuli al-ibad, alama ya kujua kama mtu Ramadhani yako imekubaliwa na Allah, an yakuna al-abidu afdalu mimma kan, ni yule aliyefunga anatakia awe mbora, awe na uchamungu zaidi kuliko hata uchamungu aliokuwa nao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani wewe uliofunga, kipimo chako tutakijua kama ibada yako imekubalika ni baada ya Ramadhani. Je, kile kimada chako nikiambia kiende, utakirejesha? Na kama utakirejesha, maana yake utakuwa umezua jambo moja baya sana na utakuwa umeingia katika dhambi baya. Kwa nini? Anasema Hasan al-Basri, anasema bi'sa al-qawmu alladhina ya'buduna Allah fi shahri Ramadan, hakuna watu waovu na watu wenye madhambi wale watu ambao wao wanaona Mungu ana haki ya kuabudiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hawa ndio watu waovu. Na huyu ni Hasan al-Basri katika kibaru tabi'in, huyu amesoma kwa wale ambao waliodiriki mikono ya masahaba wa Mtume Muhammad. Sema Hasan anasemaje? Bi'sa al-qawmu, watu waovu, alladhina ni wale ambao yaabuduna Allah fi shahri Ramadan, wao wanajua kwamba haki ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo Ramadhani huwa Ramadhanu al-madrasa, Ramadhani ni shule, adhaba nufusana, Ramadhani imekuja kutakasa nafsi zetu. Kwa nini? Ibada ya funga ni ibada ambayo malipo yake hakuna kiumbe anayejua wala yoyote wala malaka muqarraban wala nabiyan mursal illa Allah subhanahu wa ta'ala. Malipo ya funga hakuna malaika anayejua wala mtume anayejua. Malipo ya funga hakuna anayejua zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asomo zakatu lilnafsi, funga inaitakasa nafsi, ndugu zangu Waislamu. Wa junnatul muharibin, hii funga pia ni nguzo na funga hii ni ngao kwa wale ambao watakwenda kupigana vita, kwamba wewe leo ili uweze nafsi yako kufanya nini? Kuipigania nafsi yako, manake ni vita unaipigania nafsi yako, usiingii katika maasi, ingia ndani ya ibada ya funga. Ni junnatul muharibin. Hii funga hii ni ngao kwa mtu mwenye kwenda kupigana vita, na kila mmoja katika sisi yu katika vita. Ni vita gani? Ni vita ya mwanadamu kuipigania nafsi yako, ni vita ya matendo yalikuwa mema. Kuna mazuri mengi leo, angalia ulimwengu wa subhanallah, ulimwengu wa leo ni mtihani. Ukitoka nje tu hapo nje ya msikiti utakutana naye kila binti amevaa katika mavazi ambayo anataka yeye, lakini wewe utakubali kuizuia nafsi yako, usimtazami kwa sababu ya funga, kwa sababu ya Allah, usimtazame kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimtazame yule binti na kumtamani kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukibana macho yako kwa sababu ya funga, funga itaondoka na Allah atabakia. Kwa hiyo hii funga Ramadhani ni zakatu linnafsi, inaitakasa nafsi. Na hii funga pia ni riyadhatun lilabrari walmuqarrabin. Hii funga ndio viwanja vya watu wema, utawakuta ndani ya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada ya nini? Ya funga. Kwa ibadallah, leo Ramadhani imetubadilisha. Tukiangalia malengo makubwa ni kupata uchamungu, na uchamungu Sayyidina Ali anasema nini? Alkhawfu min aljalili, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal amal bitanzil, na vile vile kuitumikia nini? Qur'ani. Jambo la tatu, wal istidadi li yaumi rahil, ay istidadu li yaumi rahil, lazima kwamba kila mmoja ajiandae. Ipo siku ambayo mwanadamu utasafirishwa, kama Allah anavyosema, wattaqu yawman Turjauna fihi ila Allah, ipo siku mwanadamu utarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena siku hiyo itakuwa ni ngumu. Utarejeshwa ukiwa na malengo yako mazuri, utarejeshwa nyumba yako ndio nzuri umeitengeneza, utarejeshwa ndio siku na mipango yako imeiva, lakini wakati huo ukishafika utaondoka.